Unaona muziki gani anawakubali sana sasa hivi hapa Tanzania na kwa nini?
Oh yes. Bana, kwanza kitu ambacho kinanivutia sana, ujue katika wakati wowote tokea mimi nimeingia katika muziki, hiki ni kipindi pekee ambacho wanamuziki wa kike wapo wengi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Bana kabisa, yani na wanafanya vizuri, wanafanya vitu vikubwa sana sana sana. Ukicheki kama my daughter Nandy, umeona Zuchu, ukicheki Maua Sama, yani ukiangalia kwa kweli kabisa kabisa ni kipindi ambacho nafikiri hakuna kipindi ambacho game imekuwa ina wadada wengi kama sasa hivi, na ni kitu ambacho tunajivunia sana kama Tanzania.
Kweli. Mm. Mm. Kabisa. Speaking of Nandy, miaka kama 10 ilipita sasa, eh?
Yeah.
Au ni 8?
Haijafika. Haijafika.
Ile miaka mingapi?
Kama mitano hivi tu.
5 ndo alikuwa anafanya kwako as a back vocalist.
Sidhani. Ila inaweza ikawa imefika, lakini sidhani haijawezi kufika.
Inaweza ikawa imefika.
Haijafika, haijafika, haiwezekani.
Inaweza ikawa imefika.
Haiwezekani, haijafika.
Inaweza ikawa imefika.
Kweli?
Yeah, siku zinakimbia sana.
Basi inawezekana, lakini 8 haijafika.
Ali join lini bendi yako wakati anafanya na wewe as a back vocalist?
Katika bandi yangu mimi, kwa sababu na vijana wengi nafanya nao kazi.
Mm.
Kuna kipindi nilitaka kubadilisha mfumo.
Mm.
Nilihitaji waimbaji ambao hawajawahi kupiga band yoyote. Kwa hiyo niko na kijana wangu, okay, Bonnie Banks, Bonnie Banks producer.
Mm. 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 Mm.
Yeye nikamwambia bwana, kwa sababu alikuwa na record watu vijana wengi nini, nikamwambia bwana, mtafutie wasichana wawili wa kuimba, nataka nibadilishe kidogo formation.
Mm.
Kwa hiyo wakaletwa wale, wakaja, walikuja kuja wengine wale watatu try, lakini wale wakaja wakaimba vizuri, wakaona kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Mm.
And then yeah, kila kitu kikaanzia hapo, then kuanzia hapo kwenda mbele yote yakawa ni historia.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni vizuri, lakini ukiwaangalia hata mimi nilivyowaona tokea awali, kama Nandy ukimwangalia alikuwa na zile star factors zote, yani hajulikani, lakini unamuona kabisa kwamba ana uwezo wa kujifunza zaidi, akajua zaidi mpaka akawa.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu ambacho ameendelea kufanikiwa kufanikisha katika safari yake ya muziki ni kwamba ni kitu ambacho tulishakiona awali.
Muziki wake.
Kwa hiyo sio kitu ambacho tunashangaa.
Mm. Na unavyomwona sasa hivi ameshakuwa superstar, unajisikiaje kama mtu ambaye amepitia mikononi mwako?
Nasikia raha.
Mm.
Nasikia raha na naona ni baraka kubwa, kwa sababu unajua kuona kwamba kitu ulikiona na kimeenda mpaka kimekuwa kwa ukubwa mkubwa kama huu, ni baraka.
Mm.
Yaani ni lazima ufurahi tu.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Kuongea naye?
Mm.
It was last year.
Last year.
Yeah, last year. Last year, last year.
Oh.
Lakini naongea na mama yake sana kwa sababu ni family friends, umeona?
Nimeona ah. Mm.
Kwa hiyo ni marafiki zetu wa kifamilia sana.
Ameshinda tuzo ya Afrima ya.
Yeah, Freema, yeah.
Lovey dovey.